Ile mdogo naweka bracket. Sasa yeye aitafsiri ile mdogo kuanzia kwenye mahaba, kwenye maisha halisia, kwenye utajiri nilionao mimi, kwenye idadi ya fans nilionao mimi na kadhalika. Yeye kwangu mimi ni mtoto mdogo sana, kwa sababu kuna mengi ambayo nikiangalia najua kabisa yeye Diva ni mtoto mdogo kwangu, kwa sababu haiwezekani ukae ndani useme nje una gari ya milioni 50 wakati huna hiyo gari. This is very wrong. Huyu binti ni binti ambaye naweza nikatumia neno moja ambalo sio zuri, jamani, nawataka radhi. Ni binti mchafu sana, mchafu kuanzia maneno, mchafu kuanzia vitendo, mchafu kwa mambo yote. Kwa sababu haiwezekani wewe usingizio unakaa apartments ya dola 2500. Subutu.
Miaka miwili mfululizo.
Hey, Diva hawezi kuacha kuomba. Diva mvivu wa kufanya kazi. Diva hana kazi ya maana mjini. Anamshukuru huyo huyo Diamond. Diamond ambaye alitukanwa na Diva yule kaka. Hakuna mtu dunia hii alitukanwa na Diva kama Diamond. Na Diamond kitu anachokifanya ni kumtazama tu maskini kama mimi ninavyomtazama. Maana saa nyingine inabidi umtazame. Leo hii Diva unasema unaishi kwenye apartments ya dola 2500. Are you crazy? Tena nimeambiwa kipindi hiki Diva ana maisha magumu kuliko awali. Kuliko, yani maisha magumu alionayo sasa hivi hajawahi kuishi maisha hayo tangu tunamfahamu. Mimi nimesoma. Waliosoma unawajua. Wenye elimu yao unawajua. Hata ukiwaangalia kwa haraka haraka unajua huyu mtu msomi. Leo hii unaweza kupiga upatu, mimi ninakwenda kuwa bi harusi. Nani anakuoa Diva? Diva hodari wa kunyoshea watu vidole. Diva wewe uchungu wa mwana hujui. Ungekuwa unaujua uchungu wa mwana usingefanya hayo unayoyafanya. Ifike mahali tunatakiwa mtu kama Diva tumkemee. Hii jamii yetu inakoelekea huko, kwa mtu kama Diva, yeye ndo awe mwongeaji. Si sawa. Diva anakosea. Hata uchungu wa mwana haujui. Najua nikisema hivyo mnanielewa. Haujui hata uchungu wa mwana. Amezunguka kwingi, amefanya mengi, lakini uchungu wa mwana bado haujui. Kwa hiyo ataendelea kusumbua sana kwa mambo yasiyo na maana. Mtu kama huyu mimi nimeamua nimshughulikie. Na Diva, weka niweke. Huwezi. Hivi wewe unajua mimi nakaa wapi? Wewe unajua mimi naishi nyumba gani? Wewe unajua mimi naishi na nani? Wewe unajua? Wewe unadhani mimi kama wewe? Urudi kwako usirudi sawa? Wewe unanionaje mimi kwanza? Wewe ukiniangalia unanionaje? Niangalie vizuri.
Anasema anakwambia mdogo kwa sababu mwanaume wako ni askari. Ndio maana sometimes unarushia watu maneno hivyo kama
Mimi ni askari namba 1 wa Mama Samia. Tuanzie hapo. Yaani mimi ninajipambania mimi kama mimi hapa. Asianze kudandia dandia vitu visivyomhusu. Kwa sababu kaanza kunidandia mimi, yamefika hapa tulipofika. Aendelee kudandia watu wengine, atafika pale ambapo anataka kufika. Diva hata aje kinyume nyume, hawezi huu mziki Diva. Uvue wigi, uvae wigi, huu mziki Diva huwezi. Mimi ndo mtoto wa Jesse Maimartha. Namba 1 mimi, namba 2 mimi, namba 3 mimi. Diva, unataka kusema nini? Wewe kwako yashakushinda. Ndoa imekushinda, familia imekushinda, marafiki wamekushindwa, ndugu wamekushindwa. Imagine pale Wasafi, kuanzia getini mpaka juu kule studio, amegombana na watu. Yaani anaingia ofisini amegombana na watu wote, ofisi nzima. Hivi yuko sawa huyu? Mtangazaji mwenzie Dida anafariki, hata msibani hajakanyaga. Huyu mzima huyu wa kukaa na kunipigizisha mimi kelele? Haya, kila siku anasema dukani kwangu karibuni, dukani kwangu karibuni. Jamani, atuonyeshe duka. Diva, tuonyeshe duka. Mimi nataka nije nikusupport. Ninunue hata hereni. Nionyeshe duka tuje. Jamani, mnasemaje timu Maimartha? Twendeni dukani kwa Diva. Diva, fungua duka tunakuja. Na ninaambiwa sasa hivi anakaa machochoroni huko. Ndugu yangu, Fanya kazi. Unatuona sisi wenzao wenye maduka. Mimi nina miaka 10 leo ndo ninafungua mdomo. Tena nimekuona we mchokozi, ndo maana nazungumza na wewe. Diva, huna moja, huna mbili, huna tatu wala nne. Yaani mjini pakikushinda, nenda kijijini kalime. Vinginevyo tukupe fagio ukafagie manispaa.
Ni hatari. Lakini kwenye mmoja ya vitu alivyovizungumza kwenye video yake aliyoposti jana Diva the Boss, amezungumza pia kwamba yeye akifariki ataacha legacy. Maana yake mpaka sasa hivi hata kwenye vyuo vya uandishi wa habari wanafunzi wengi wanafundishwa kuhusu yeye. Je, wewe ukifa utaacha legacy gani?
Kwanza hata hiyo maana ya legacy yenyewe anaijua. Eti Diva, hata maana ya legacy yenyewe unaijua kweli? Unajua kweli hata maana ya legacy yenyewe unaijua kweli? Tatizo la Diva kama sio binadamu hivi. Yaani Diva unaweza ukasema labda ni kitu fulani hivi ambacho hakina mbele wala nyuma. Yaani akijipiga mbele anageuka nyuma, akijipiga nyuma anageuka mbele. Diva my dear, legacy wa kuzungumzia wewe legacy. Ukaache wewe legacy labda ya kuvaa mawigi na kuvaa mawani. Ukaache wewe legacy ya kubadilisha wanaume, hiyo legacy utakayoiacha. Ukaache wewe legacy Diva. Legacy ya nini hiyo utakayoiacha wewe? Ya kugombana na watu. Maana nikianza kuhesabu mpaka leo hii umegombana na watu wangapi Diva, ninakusikitikia. Haya maisha, unakaa kushoto unagombana na mtu, kulia unagombana na mtu, masaa mawili ushamblock mtu, kila mtu unamblock, utaishi maisha gani? Mashtaka yako kibao natumiwa inbox, na kwa nini unafanya hivyo? Diva, huna ambacho utaniambia mimi. Narudia tena Diva, we mtoto mdogo. Na nikishasema neno mdogo naweka mabano. Huniwezi mimi, iwe kwenye mapenzi, iwe kwenye malezi, iwe kwenye familia, iwe kwenye pesa, kwenye kuzitafuta. Na we ni nani? Mwanzo tunatafuta hela, mbona bado unaendelea kunieleleza? We ni nani Diva? Eti
Lakini pia ameposti cheti chake cha hospitali ambacho ameenda kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ameposti kwenye Insta story. Pengine amekujibu sasa ile kauli yako kwamba upo tayari kutangulizana naye mkapime. Yeye kaweka vipimo pale kuonyesha kwamba yuko sawa, tofauti na kile ulichokizungumza.
una uhakika? Una uhakika? Mtu ana fake gari nje eti la milioni 50. Shilingi 50, sio milioni 50. Ile gari milioni 5 tu, tena amefanya kupewa na Diamond. Tuonyeshe gari ulionunua wewe na pesa yako. Tusiamini. Namtaka Diva. Kwanza namtafuta. Kila nikimpigia akijua ni sauti yangu ananiblock. Kila nikimpigia namuita Diva, nakuita, nakutafuta. Usinisumbue, nakutafuta. Na usitake nikakusubirie Wasafi. Nikija nitarekodi na hiyo gari yako watu waione. Kama je ni ya milioni 50, I say, huyu dada hatumii gari yoyote ya ghali.
Sababu unayomtafuta nini?
Nikampime aelezee kwa nini anatumia picha yangu pasi na sababu. Kwa nini anatumia picha yangu pasi na sababu? Kwa sababu gani? Kwa nini? Lazima aelezee. Anayo kesi ya kunijibu. Mimi lazima anijibu.
Ulisema wanasheria wako wanalifanyia kazi na wao wamefikia.
Wamefikia pazuri tu na ndio maana anatukimbia. Ila atapokea details zake kwa wakati husika. Huu ni wakati sasa wa kumnyoosha Diva. Anajisingiziaga anaumwa akili. Mimi sasa ndo daktari Maimartha wa Jesse, nitamponesha. Anajitiaga bipolar. Mimi no, yani umezoea kucheza cheza Diva. Sasa hivi mimi ndo nimepatikana. Nimepatikana wa kukunyoosha, yani nakunyoosha kama rula Diva. Sikuachi my dear. Hey.
Martha, kwa jinsi ambavyo unaongea inaonyesha kama ulikuwa unamsubiri kwa muda mrefu sana aingie kwenye anga zako ili uweze kumnyoosha.
Huyu mtoto msumbufu mara kadhaa amenisumbua sana. And this time ndio wakati wa kumdaka. Kiukweli namtafuta Diva na ananisumbua sana. Kokote pale ninakopiga anakata. Kokote wanasheria wangu wanaopiga anawakatia. Ila tutampata. Tutampata. Tunamtafuta popote alipo. Jamani, ukimuona kokote Diva, tupe taarifa. Ingia DM, niambie Maimartha, Diva yuko hapa.
Diva nakutafuta. Yaani nakutafuta, nakutafuta, nakutafuta tena. Na mwaka huu kama ulizoea kukanyaga kwingine, hapa umefika. Kama hutakoma basi utazidi.
Sawa, anasema kipindi chake ndio kipindi namba 1 kwa kufanya vizuri kwa sasa hivi, lakini pia anajihesabu kama ni mmoja wa watangazaji expensive sana kwa Tanzania. Unaiona iko hivyo pia?
Na pia East Africa amewazidi watangazaji wa kike wote followers. Numbers zinaongea na dai.
Tanzania hii ya Mama Samia? Hapana, sidhani. Tanzania hii ya Mama Samia, yeye ndo kawa anaongoza kwa ujinga wake tu na upumbavu wake. Maana kila siku yeye ndio yeye, mtoto wa Kitanga. Watoto gani wa Kitanga wanaachwa hivyo jamani? Tanga raha, Tanga mapenzi. Yaani kuna kipimo kidogo, tunaambiwa binadamu anapimwa kwa vipimo vidogo vidogo tu mpaka ufike kwenye vipimo vikubwa mtu kashadhalilika. Vipimo vidogo vidogo tu vya mapenzi jamani. Hakuna jambo rahisi kama mapenzi. Hakuna jambo rahisi kama mahaba. Yanamshinda, mengine atayaweza wapi? Followers wale wote wa Diamond. Wale wote wa Diamond. Ile akaunti ya Diva ilikuwaga akaunti ya Diamond zamani, ya mafan page wa Diamond. Akapewa Diva. Una nini? Anaposti nini? Hebu niulizeni, anaposti nini? Star mzima anaposti mlenda, ndugu yangu. Si bora uposti motivation tujue moja. Unaposti nini? Unaposti nini Diva? Mimi ninamuona tu kichekesho.
Anasema kuwa nyie mnaumia pale ambapo yeye anapo ita press na kwa ajili ya kutangaza deals. Yaani nywaga roho zenu zinaumia kweli kweli, na hapa alikuwa anakulenga wewe kwa vile ambavyo ulifanya interview na baadhi ya media. Yes, bana, hii ni time nyingine tupata nafasi ya kukutana na dada yetu Maimartha Jesse. Nadhani wengi mnafahamu kile ambacho kinaendelea. Kumekuwa kuna kurushiana maneno baina ya dada yetu Mai pamoja na Diva the Boss, na story ilianzia pale ambapo Maimartha alipoposti video ambayo ilikuwa ikimuonyesha Diva akiwa na mume wake, na kwenye ile video ilisikika sauti ya aliyekuwa mume wake akisema kuwa ikitokea wakaachana, yaani kitu ambacho kitatenganisha mahusiano yao kitakuwa ni kifo. Lakini baada ya video ile kuonekana, Diva the Boss akaposti video ya picha ya Mai na akaandika ujumbe mrefu, na moja kitu ambacho kilisomeka kwenye ujumbe ule kuwa dada Mai ameze dawa na vitu kama hivyo. Sasa maswali yakawa mengi sana, kwa kunaanza kurushiana maneno hapa na pale. So leo tuko naye Maimartha, tutazungumza naye mambo mengi sana. Na by the way, muda mchache uliopita kuna ujumbe Diva ameandika kupitia Insta story yake kuwa dada yetu hana hata pa kukaa. Sasa dada yetu tunaye leo hapa. Damai, mambo vipi?
Mambo poa, mambo mazuri. Mazuri mpaka mazuri tena.
Jini pamechachuka huko.
Hapa amechachuka, watoto wameataka, mtoto kautaka. Wacha tumpe kitu. Mtoto kautaka.
Okay.
Mtoto kautaka. Diva kwangu mimi ni mtoto mdogo sana. Yani nani naweza